Sisi tunamwamini Mungu, lazima ukae katika imani kwa Mungu. Usiamini elimu yako. Ni vizuri kusoma, lakini usiwekee imani katika elimu. Ni vizuri kufanya biashara, lakini imani yako wewe haipo kwenye biashara, ipo kwa Mungu. Tunamshukuru Mungu aliyekupa ajira, aliyekupa kazi, lakini wewe usiweke imani yako kwenye kazi. Weka imani yako kwa yeye aliyekupa kazi, kwa sababu kazi, biashara na shughuli yote unayofanya na masomo is just a stepping stone, ni hatua tu. Kuna mahali Mungu anakupeleka, unamwambia Mungu asante kwa kuniweka hapa sasa, lakini lipo tarajio kubwa kwangu kutoka kwako Mungu. Tunachokosea Wakristo wengi, tunaamini tulipo, yani ndio tumefika, lakini ukweli hapo Mungu bado ana mpango zaidi na wewe. Anasema katika Yeremia 29:11, ninawazia yaliyo mema, kuwapa tumaini katika siku zenu za mwisho.